Saa hii wanaume wengi wanapepetwa haga, na ukitaka kujua kama kako kako na hiyo fetish ya kupepetwa haga, mkiwahi kuwa kwa foreplay, unaenda kurusha kidole hapo kwa rasa, unaona kana set, my dear friend, morife. Kashazoea. Niliona mwingine akiniambia wangu alikuja na carrot, you can imagine carrot. Ati anamwambia kuna kakitu nataka nikuonyeshe ni fetish, wewe kuja unirushe carrot. Carrot. Hata angesema cucumber ni understandable. Carrot yusi ni mtu aggressive. Amezoea hata zile vitu aggressive. Na nikiwaambia ukweli mnakasirika. Saa hii ni watu wangapi wako kwa marriage na hakuna kitu wanafanya na mabwana, ingine ni contract. Unapata harusi imefanywa kubwa. Kwanza ukiwahi ona harusi zinafanywa kubwa inakuanga setup. Hata inakuanga ni kama contract wameplan bwana au obvious anajua ananga haja na wanawake. Na nikiwaambia ukweli mnakasirika. 30% ya wanaume wako na hiyo fetish, wanataka kupepetwa haga, na hakuna kitu mbaya kama kukuja kurealize bwanako ni yeye mwanamke kwa hiyo relationship. Listen, it's only that Mr. Kangi kuanika anika watu, but niko na my evidence. Unastukia mwanamke anakuonyesha mpaka evidence bwanake anapepetangwa rasa. Hata kuna mwingine aliconfront bwanake akamuuliza, yani wewe ni mwanamke please, akamwambia kuna rasa yako imeharibiwa, bora na kulipia rent. As in poverty is the enemy. Na kuna wanaume wanafika place wanaona walipiwe nyumba na wanaume wengine. Na hey, wachani niwaambie, nikiwaambia poverty is the enemy, mfanye research. Kama uko na mtoi kijana muongeleshe. Hii mambo ya kuumwa rasa imekuwa ni too much. And I remember one time, there was a time nilipost video nikisema venye watoto campus wanapepetwa rasa wanaume. Nakwambia wacheni niwaambie, nilikuwa napata inbox ya wanaume wengine, hata unaingia kwa profile zao wako na watoto na mabibi na wanasema Esther, nitafutie hata kama ni MCA kanipepete. Na nikiwaambia ukweli mnakasirika. Unaona kwanza hao watu wako na pesa, my dear friend, wengi ni rasa. Sijui kama ni cult ama ni si, I don't know. But imekuwa ni serious. Watu wengine wanasema ni fetish, but kwangu sioni venye unaweza kuwa na bibi. Kwanza wacha nikwambie, ukiwahi taka kujua kama mtu kako na hiyo mambo, unaona kama mtu kenye kana kuomba simu tu ujue tako ni tako, siku moja katawai hata pepeta wanaume wengine kwa sababu tako ni tako, hakunanga tofauti. Mtu asikudanganye. Unaona huyo mwanaume mwenye anakupepeta rasa, hata rasa za wanaume wengine atakula kwa sababu tako ni tako. Na nikiwaambia ukweli mnakasirika. Fanyeni research mjue hii kitu ina trend na ni serious. Ehe, ni serious. Unapata wanawake wengi wanatoka kwa mabwana na mbwana hata hawezi mfuata, hata anamlipa ndio asimseme. Niliona mwingine akiniambia, we, mi kangu nilikuja kurealize walikuwa na chat na best yake sana. Mi hata nilikuwa nikidhani ni kama anamtafutianga wasichana. But kuna time message ilipop ya huyo rafiki yake ya WhatsApp, na juu nilikuwa najua my son ako na password, nikamwambia aniwekee. Venye niliangalia message, Esther, niliteremka nikateremka nikaona wa hao watu ukulana mpaka amemtumia tu video, hata wamejirekodi wakipepetana na bwanake ndiye bottom. Kamati ya roho chafu. Unajua mwanaume the moment umezoea kupepetwa haga, inafika place unashindwa na kuperform. Nakwambia unawekangwa hewa huko mpaka kako kanakosa kusimama. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Unajua ya wasichana unastukianga yule msichana alikuwa anajifanya ndiye sijui mwanaume, my dear friend, unastukianga. Kuna kengine niliona kalikuwa kanavaa sharpshooter suti, kanajifanya ati ni kaboy, my dear friend, kalikuja na mimba kubwa. Hata nilikuwa nakajokia nakauliza, hii mimba ulishika na osmosis. So ya wasichana inipeangi stress. Turudi kwa boy child. Nakwambia unaona venye wanaume wamezoea kupepetwa rasa. Miaka ingine 20 inakuja hakutakuwa na wanaume wa kuzalishana. Kwa sababu once umepepetwa rasa, umeharibiwa, umeharibiwa, self esteem yako inakuwa chini. Kama ati ya roho chafu hutawahi pepeta mwanamke. Na unajua ukiwahi taka kujua kama mtu kako kakona hizo tabia, niliona mwingine akiniambia, mimi bibi yangu hata nikimuoa alikuwa anajua mimi napenda fetish yangu ni kuuma simu tu. Ati ile siku nampepeta simu tu nilikuwa namwambia asikule machakula machakula, sitaki kupatana na ndania huko, akunywa yogurt na kamaziwa. Hata nilikuwa najiuliza kwani mliolewa na jini ama mlioa jini kama ati ya roho chafu. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Niliona mwanamke mwingine akiniambia alipata bwanake, hata pastor wao anampepetanga, na hizi cases ziko mingi. It's only that me ukinitumia confession na isomanga naiweka kwa akili, but siwezi anika kama tia roho chafu. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Anyway, I just need to create awareness. Hii mambo ya wasichana wa vijana kuumwa simu tu imekuwa serious. Wasichana wanapepetwa, but unastukia wengine hata ni wao wanataka, lakini ya wanaume, unajua wanaume Wanaume ni watu wa maana sana kwa society na tunahitaji wanaume, hatuwezi survive bila wanaume kwa sababu boma ni mwanaume. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. So the moment as a man umeshindwa kupepeta mwanamke, hiyo ni kitu yenye inaweza fanya uingie kwa depression, kwa sababu unaona mpaka wenye wamezoea kuchukua sheria mkononi, inafika place mtu anashindwa na kupepeta mtu physical. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. So as a man, ikifika place ukiguzwa rasa unasikia kiwewewe, we ujue unahitaji deliverance. Na hii kitu nikiwaambia ukweli mnakasirika. Kama tiara chafu, mfanye research, we need men. Wanaume mkuwe strong, muache hiyo sijui ni fantasy ama mna, lakini ni uongo. Ni tabia tu mbaya watu wanataka kufanya juu mnaona wazungu wanaifanya. Na najua wazungu kuna zile vitu wanatumianga. Wewe na hapa na mafuta sijui ya nywele, my dear friend. Hey, utaharibiwa rasa, utashindwa mpaka na kuperform. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. I just need to create awareness. Hii mambo ya wanaume kuumwa rasa imekuwa ikitrend, it's only that watu hawasemangi. Alafu unajua ukiambia watu ukweli wanaonanga it's like hujui kitu yenye unaongea. My dear friend, evidence zenye ninakuanga nazo ni venye mi udelete. Kuna confession nyingine unaona hii hapana, kwa sababu unastukia vitu zingine hata ni watu unajua, lakini unaona udelete kwa sababu defamation si poa. So nikiwaambia ukweli, kama uko na mtoi kijana mwambie, si vitu zote anaona online anafanya, kwa sababu saa zingine utapata kuna watu wanajifanyanga ni tushoka. Kwanza Kenya ukiwahi ona kama mwanaume kanavaa nguo kanajifanya ni kama mwanamke, uoi, ukidhani ati kana pepeto rasa, hao ni watu wako na family, ni venye wanafanya hivyo juu ya pesa. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. So mtoto wako kama anaona kuna mwanaume anaitwa jina ni mwanaume na anavaa dress, mwambie tu ni content creation. Lakini tushoga ni tule tumutu tuko na mabibi tumejificha. Tumejificha huko. So kama umeolewa, kabwana kako ukiwahi enda kukaguza hapo kwa rasa kanataka kanaiseti, jitoe kwa sababu hiyo ni red flag. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Poverty is the enemy. So tuendelee kuombea boy child, imekuwa too much. Niliona mwingine Nyeri alishikwa kwa lodging, mwanaume ako na miaka 56 akiwa na kijana wa miaka 19. Hii kitu imekuwa serious na sijui kunaenda aje mpaka unapata tule tumutu tumeokoka sana bado tuna prefer simu tu. Hapo ndio nilikuwa nikidhani maybe ni cult, kwa sababu sioni venye unaweza kuwa umeokoka sana na wewe ni wakasimu tu. Nilikuwa nadhani ni cult, but I don't know, sitaki kujudge, but nikiwaambia ukweli mnakasirika. Tuendelee kuombea watoi vijana kwa sababu imekuwa serious. Na watu wananiulizanga, mbona unashindanga tu ukisema wanaume na wasichana? Msichana hata mwenye anajifanya ati sijui ni kama mwanaume, nakwambia unastukianga kamewekwa mimba. Ya wasichana haikuangi serious kwa sababu venye mwanamke aliumbwa, hata ukiguzaguzwa ufanye aje hakuna kitu utafeel, lazima utasikia kiu ya kitu real. Nikiwaambia ukweli mnakasirika na kujifanya victim. No one is a victim, it's never too late to change your life. Nikiwaambia ukweli mnakasirika. Anyway, nawapenda sana. Subscribe to my YouTube channel. Bye.